Agizo hili maana yake ni wewe unayeolewa wewe, kule unakoenda, enda ukapende baba ya kijana, mama ya kijana, wale ndugu zake kijana ndio ndugu zako huku, wale dada zake kijana ndio wale dada zako huku.
This commandment, the meaning is, it's upon you is married, wherever you're heading to, go and love the boy's father, the boy's mother, his siblings. Those are your brethren there. His sisters are your sisters too.
Enda ukawapende,
Go and love them.
ndipo utaurithi huu mlango,
That's when you inherit this door and this house.
ndipo utarithi huu mlango.
That's when you inherit this home.
Ukawapende wale waendeao.
Go and love them, those whom you are going to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuagizwa akawachukie, akawapende,
She wasn't commanded to hate them, to go and love them instead.
ndio atarithi mlango wa kila mwenye chuki na yeye,
That's when she'll inherit the home of everyone who hates her.
ataurithi huo mlango wake.
She'll inherit the door.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataurithi huo mlango wake.
She'll inherit that homestead.
Tusomee hapo mahali
Read for that place then.
24:2 mpaka 6.
Genesis 24:2-6.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko.
And Abraham said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, thy hand under my thigh, and I will make thee swear by the Lord, the God of the heaven and the God of the earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites among whom I dwell. But thou shalt go unto my country and to my kindred, and take a wife unto my son Isaac. And the servant said unto him, Peradventure the woman will not be willing to follow me unto this land. Must I needs bring thy son again unto the land from whence thou comest? And Abraham said unto him, Beware thou that thou bring not my son thither again.
Mungu amemwonya huyo mtumishi
God has warned the servant
aliyetawala nyumba yake na vitu vyake vyote.
who ruled his house and all the property he had.
Alipoona anataka kumrudisha mwanawe katika nchi ya Kanaani ambayo yeye anakaa humo, watu wasiomjua Mungu,
When he saw he wants to bring him, the son, in the Canaanite land where he dwells in, people who don't know God.
alimwambia we ujihadhari,
He told him, be cautious.
usimrudishe mwanangu,
Don't take my son back there.
maana alijua watakuja kusumbuana hapo.
Because he knew they'll come and suffer here.
Hawa hawajui Mungu, hawajui kuabudu Mungu.
They don't know God. They don't know worshiping God.
Haya, wataelezwa mambo ya Mungu, atayaweza wapi?
Now, when will they understand about godly affairs?
Mungu wa Ibrahimu anatolewa dhabihu kila saa, anatolewa dhabihu kila saa.
God of Abraham is offered sacrifices every time. Is offered sacrifice every time.
Haya mambo ya kutolea Mungu, huyo ataona kwake ni hasara,
Now, offering to God, this one will feel it's a loss.
ataona ni hasara.
She'll feel it's a loss.
Hata ni heri akajipambe yeye mwenyewe
It's better herself to beautify
kuliko uchukue pesa usipeleke kanisani.
than taking money and taking to church.
Mtu mmoja aliteta sana hapa ya kanisa lingine huko, maana mkewe anatolea Mungu,
One really argued here because the wife is offering to God
kampeleka mpaka polisi.
and took her to the police station.
Kesi ni nini?
Okay, what is the case?
Huyu mke wangu huyu anaharibu mali yangu.
My wife here is really spoiling and squandering my property.
Na si mali yake,
And it's not his property.
ni vile kwamba ni mkewe tu, lakini hajachukua mali yake akaitolea Mungu.
It's only that the wife, but she hasn't taken the property.
Anatolea Mungu vitu vyake.
She's offering to God her own property.
Akaulizwa, umemshitaki
He was asked, have you accused her?
kwa sababu ametolea Mungu?
Because she has offered to God, yes. Okay.
Basi wewe ungeshukuru.
Now you would have thanked God.
Una mke ajuaye Mungu.
You have a wife that knows God.
Huyo ni mtu wa kushitaki huyu?
Is this one to be accused?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaulizwa, huyo ni mtu wa kushitaki huyu?
He was asked, is this person to be accused really?
Wewe badala ya kushukuru Mungu, una mke ajuaye Mungu.
Instead of thanking God, you have a woman that knows God.
Wewe unamshtaki, unataka kumfunge
You are accusing her and you want to jail her.
kwa kuwa ametolea Mungu.
For she has given unto God.
Sasa unataka atolee nani?
Now you want her to give unto who?
Akatolee shetani?
To give unto the devil? Okay.
Akaambiwa mtu huna shukurani wewe.
He was told you are not grateful.
Yaani una mke ajuaye Mungu, hata anachukua mali yake aitolee Mungu, wewe unamshtaki huyo afungwe.
So you have a woman who knows God. She's taking her own item and give unto God. You are accusing her to be prisoned.
Kumaanisha Mungu alifanya kosa kule kusema watu watolee Mungu
Meaning, God went wrong, people to offer unto him,
ili akubariki.
that he may bless you.
Huyu anatafuta kubarikiwa, huyu
This one is seeking to be blessed.
anatafuta mali iliyo ya halali, maana akimtolea Mungu, Mungu atambariki.
She is seeking the legal and righteous property, because offering unto God, God will bless her.
Sasa atakuwa na mali ya halali,
Now she'll have a legal property.
si ya kunyemelea nyemelea.
You don't need to use some crooked ways to find the property.
Wewe unataka kumfunga huyu?
You want to accuse and prison her. Okay.
Hata hiyo kesi haikuwa na maana.
The case never took any time.
Wakaambiwa endeni mkapatane huko.
They said, go and agree at home.
Maana sasa hata unamshitaki mtu ametolea Mungu, wewe unataka afungwe sasa.
Because now you're accusing her. One has offered unto God. You want her to be prisoned.
Kesi hiyo imeonekana wapi kwa hizo sheria zao?
Where has such a case been seen in court?
Aliambiwa tu ni kwamba huna moyo wa shukurani.
He was told you are not just grateful.
Yaani una mke ajuaye Mungu.
So you have a woman who knows God.
Basi wenzako wanalia, wanatamani mtu kama huyu.
So many, many are really crying, desiring such a ladies.
Wewe unataka afungwe kabisa
You want her to be prisoned totally.
au aonywe asitolee Mungu tena?
Or maybe you want not to offer to God again.
Basi huo unamuonya huyo Mungu huko juu.
Now that way you're warning God himself above.
Aache kuambia watu, aache kusema na watu kutolea Mungu.
To leave telling people, to forsake talking to people, offering unto God.
Kitu huna na roho ya shukurani.
What you are lacking is a grateful spirit.
Anasema shilingi 10 tu zinatosha,
He says only 10 shillings is enough.
hata kama ni kuzidi shilingi 20,
More than that, only 20 shillings is enough.
lakini makumi elfu
But a thousands you offer to God.
unatolea Mungu. Hiyo kesi haikuwa na maana.
That case never took time.
Wakaambiwa waende wakapatane nyumbani,
They were told, go home and agree.
wakatoka huko.
They left the court.
Haja kutumikia Mungu mpaka leo,
She hasn't forsaken serving God even today.
mpaka leo.
Even today.
Aliambiwa huyu anatafuta utajiri wa halali.
He was told, this one is seeking for the legal riches.
Ukitolea Mungu, Mungu atakubariki.
When you offer to God, God will bless you.
Sasa utakuwa na utajiri ule wa halali,
Now you'll be having the riches legally,
si ule wa ujanja ujanja.
not through cunning ways.
Mungu ataamuru mtu, maana umetii sauti yake, ataamuru mtu akufanyie kitu ambacho hukukitazamia,
God will command one. Because you've obeyed his voice, he'll command one to come and do something for you that you never anticipated, you never expected.
Mungu akifanya.
God doing.
Uone mtu anakuletea kitu hata ushangae,
You say one brings you something till you're surprised.
maana umetii sauti ya Mungu, na Mungu atamfanya mtu mwingine atii sauti yake, akuletee kitu tena aone ni kana kwamba hakufanya chochote,
Because you've obeyed the voice of God. And God will make someone else to obey his voice and bring you something. And again, to feel he never did anything.
aone ni kana kwamba hakufanya chochote.
To feel as if he has not done anything.
Utajiri wa halali unaoletwa na baraka za mtu kutolea Mungu.
A very legal riches that is brought by the blessings through one offering to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.